Hapa mpenzi wangu, kuna jambo nimekuitia, nahitaji unisaidie. Unajua kabisa sina mtu yoyote ambaye anaweza kanisaidia zaidi yako.
Hanifa, nimepata taarifa mbaya sana kutoka kwa bibi kwamba siku hizi hauli chakula. Kwa nini unafanya hivyo?
Napata wapi hamu ya kula? Kuna kitu kimenikaa hapa, kinaniuma, tena kinaniuma sana. Ila kuna jambo nimelifikiria. Mi nipo tayari kuolewa.
Kweli?
Ndiyo, mi nahitaji kufanya, yani tufanye njama mimi na Ibraah, kwa sababu nimeshaongea naye amenikatalia. Nimeongea naye vizuri tu, lakini kutokana na sheria ya dini imekataa. Mimi siwezi kuolewa na yeye tena, mpaka niolewe na mtu mwingine ndio yeye anaweza kanioa. Lakini mimi sihitaji familia yangu inavyofanya. Kwa ninaomba ukamfuate Ibraah umwambie tufanye njama kwamba mimi anitafutie mtu anioe, baada hapo aniache, alafu mimi niolewe na Ibraah tena. Naomba unisaidie.
Usijali, wewe ni rafiki yangu, nitaenda kuongea na Ibraah, natumaini atanielewa.
Nakutegemea sana.
Lakini naomba unakula.
Hapana. Yaani ingekuwa mimi ni wewe, nahisi ungepata maumivu zaidi yako. Kwa hiyo niache nifanye ninachokiona, niache nifanye kinachoniuma. Ni maumivu tu yananisumbua, ila nitakula.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante sana shemeji.
Nimefurahi, unajua huwa napata faraja sana kuona bado mnanikumbuka, nikaona ndugu zake kama hivi. Kikweli inanipa faraja na bado naamini kumbe nipo mioyoni mwenu. Na nilikuwa nina zawadi kubwa sana ya Hanifa ambayo niliandika kwenye moyo wangu. Sikuwahi mtu yote hajawahi kusikia wala kuelewa nini ninachokifikiria kwenye moyo wangu, lakini nilishindwa kuiachia kutokana na maumivu ambayo niliyapata. Kwa kweli moyo wangu kwake yeye ndo alikuwa ni sawa na ua lilopandikizwa ndani ya moyo, kifungua unakuta bustani ya moyo imemwagilia jina la Hanifa yeye. Lakini ya wanadamu yakanishinda, wakanizidi nguvu kunitenganisha naye, ila yeye ndo kila kitu niliye amini tu kwake, sitokwenda kwa yoyote. Ukweli hii ndo ilikuwa zawadi ambayo nilikuwa nimeiandika, alafu wanadamu wakanizidi nguvu. Nikasema pige moyo konde, nimwachie Mwenyezi Mungu alichokiamua yeye kwa wanadamu, kuatia nguvu ya kufarakanisha hichi ambacho kilikuwepo kati ya mimi na mke wangu. Ni hivyo tu.
Kiukweli shemeji, wewe na Hanifa mnapendana sana. Kama unavyompenda wewe Hanifa ndivyo na yeye anakupenda hivyo hivyo. Nyinyi wawili hamkupaswa kuachana kabisa. Shemeji yangu, ujio wangu mkubwa hapa nimeagizwa na Hanifa. Shemeji, muonee huruma Hanifa, anapitia wakati mgumu sana, hawezi kula, hawezi kufanya kitu chochote. Shemeji, naomba muonee huruma sana Hanifa, ikiwezekana aweze hata kumrudia, anapitia wakati mgumu sana.
Unajua nini shemeji yangu vi, mimi naitwa Ibrahim Abdul Karim. Dini yangu sawa, naweza huruma ninayo, lakini dini yangu hairuhusu swala la kusema nimrejee, kumrudia. Dini yangu hainiruhusu, ila naamini inshallah atapata mume, atamuoa. Simwombei mabaya.
Shemeji, Hanifa alikuwa na wazo.
No?
Hanifa alikuwa na wazo. Alisema kama kuna uwezekano atafutwe mtu aweze kumuoa na baada ya muda mfupi apewe talaka ili upate nafasi ya kuwa naye. Shemeji, muonee huruma Hanifa.
Vi, kwambia kitu shemeji yangu. Sawa, tutamtafuta huyo mtu, Tuongope ongope amuoe alafu aachike. Mungu kwa Mungu, kwa Mungu wangu na kwenda kusema nini kwa huu uongo tunaotaka kufanya? Hapana, haiwezekani. Mi nikwambia tu kitu kimoja. Mi namshukuru Mwenyezi Mungu na sasa hivi nimepata meneja mpya. Meneja yangu MK nadhani anafahamika katika industry media zote, wanamjua ni nani. Na muda si mrefu basi mtayaona matunda yangu. Nisamee kwa hili shemeji, ila mfikishie salamu, bado yuko moyoni. Naomba nikutakie safari yako njema. Huu mguu ni mzuri ukiunyanyua ukaenda kumfikishia salamu. Mimi namwombea kila la heri. Tutaonana kwa wakati wote, ila bado nampenda na mheshimu na bado yuko katika akili yangu ya thamani kwa maisha tuliyopitia mimi na yeye. Asante shemeji yangu, nahitaji kwenda sasa hivi studio, kuna vitu vingine nataka kuvitengeneza. Karibu sana.
Sawa shemeji, mimi naenda.
Haya, sawa. Kweli penzi ni kitovu cha uzembe, vitabu havikuongopa. Ah, bismillah, tuone inakuwaje.
Niambie ndugu yangu.
Safi Hanifa, karibu.
Ndugu yangu, mbona toka nimekupa swala langu hujalifuatilia mpaka sasa hivi na hujanipa majibu? Nini kimetokea?
Hanifa, nimeshindwa hata kuja kukuletea majibu yako. Naanzaje kukwambia kitu kama hichi? Ni kweli nimefanya kama ulivyoniagiza, nimeenda kwa Ibraah. Lakini Hanifa, nikwambie kitu. Nafasi moja ikipotea, ujue nafasi nyingine inakuja. Lakini pia lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mimi nadhani mwisho wako na Ibraah umefika.
Viora, unamaanisha kwamba Ibraah amekataa?
Huo ndio kweli, Ibraah amekataa. Nikwambie kitu, Ibraah pia amesema hawezi kumdanganya Mungu. Njama ambazo tunaweza tukapanga kwa Mungu je? Na pia dini ya Kiislamu hairuhusu kitu kama hicho.
Viora, nilikuwa nakutegemea rafiki yangu mpendwa ambaye unaweza ukanisaidia katika tatizo hili. Umeshindwa kumbembeleza Ibraah kweli?
Hanifa rafiki yangu, umefikiria nini mpaka unasema hivyo?
Viora,
Umefikiria kitu gani?
naumia pale nilipomkosa Ibraah wangu. Sijawahi kuwaza kuwa na mtu mwingine zaidi ya Ibraah. Iko wapi Ibraah?
Hanifa, usilie.
Napenda Ibraah mimi.
Usilie Hanifa. Usilie.
Viora, ni bora kufa. Ni bora ningekufa mimi.
Hanifa, usiseme hivyo. Kifo utaniacha na nani? Nyamaza, ukilia na mimi unaniliza. Nyamaza.
Kwa nini mimi Hanifa? Kwa nini? Kwa nini?
Basi Hanifa, basi. Nyamaza. Nyamaza, usilie. Ukilia utaniliza. Nyamaza.
Eh?
Kaka, hapo nakubali.
Umeona eh?
Hapo nimekubali wewe kwamba mipango umeenda vile ninavyotaka.
Ah.
Mimi si dalali.
Wewe unakubalika, wewe unatisha.
Asana.
Eh bwana, wewe unatisha.
Ehe. Mimi pale uliponipigia simu kwamba anko yuko nyumbani. Aya. Si nikampigia na yeye. Nikamwambia, akasema kafurahi sana.
Ui, huyo mtu wa Marekani amefurahi. Au hujui Mtanzania kumfurahisha mtu wa Marekani mpaka kafurahi sio jambo dogo, jambo kubwa sana hilo. Unatisha. Kwa hiyo utaratibu unaoendelea.
Utaratibu sasa, yeye hapo Ana kitu kimoja. Kwa sababu nimeshamwambia kwamba kuna 1 2 3. Akasema sawa, malizeni kila kitu. Yeye atakuja.
Sasa huyu bwana mkubwa anarudi na usafiri gani kutoka Marekani?
Anakuja hapa.
Anakuja eh?
KLM.
KLM.
Ni nini sijui?
Ndo anakuja.
Ndio anakuja naye.
Anakuja na KLM.
Kajua kama mabasi lakini zile ambazo zinazoruka juu.
We basi kutoka Ulaya mpaka hapa.
Unategemea kama wabaili unakuja na mabasi. Ila kama una hela zako unakuja na ndege.
Kumbe kuna mabasi hadi Marekani.
Yapo. Yapitia Uvinza hapo, yapo mengi sana.
Yeye jenalo tu hiyo KY umesema inaitwa KY.
KLM.
KLM.
Yeah.
Kilimanjaro hiyo. Bwana Nyange, mimi nimekukubali na kiukweli. Ila we Nyange unatisha.
Sasa ukisema Nyange malizia kabisa, kwa sababu sisi kiukoo, yani Nyange ni upande wa kikeni. Ukisema Nyangema ndio upande wa kiumeni.
We Nyangema.
Nyange upande wa kikeni.
Sasa mimi nasikia tu Nyange Nyange.
Hii au kina Momo. Kikeni hiyo.
Hebu niangalie. Sura inakuja. Umo. Umo. Yaani wewe tupate namba ya Momo. Upo baba.
Wewe Momo, mami, tuko nao sambamba wale.
Marhaba.
Kwa hiyo mjomba, ndio mmeamua kukaa hapa na kunizungumzia mimi, si ndio?
Una uhakika gani?
Nina uhakika 100%. Mjomba, katika swala hili mlokuwa mnaongea, mimi sipo tayari na sihitaji, sitaki kushirikishwa katika hili. Naomba mnisamehe katika hili. Yaani mnisamehe, ila kitakachotokea mimi sihusiki.
Ankori.
Ashama Huyo mdogo kaolewa yuko Marekani kwa bwana wake, atatukumbuka huku sisi. Kulivyokuwa na baridi kule, mchana baridi, usiku baridi, ukitoka nje mabarafu.
Sho.
Anatulia unafikiri? Anatulia.
Na hapa kikubali ndio yake ndio hivi.
Huko Marekani.
Sinamwambia mdogo wangu. Yule mwanangu. Yule mwanangu.
Umemrudisha. Sasa bwana mkubwa.
Niite bwana Nyange bwana.
Nyange. Sawa. Basi na mimi nimeupenda kwenu.
Utakuja?
Niitwe Mkojani Nyange.
Karibu.
Njiani kutongoza, kuanika mpunga, kumsimamisha njiani, mama kuuliza, mama kuongea na binti. Hii hit song ndo maana kila sana kanyaga kanyaga. Njiani kutongoza, kuanika mpunga, kumsimamisha njiani, mama kuuliza, mama kuongea na binti, mtoto kuumwa, mtoto kukubali mimba jirani. Woza!
Ibraah,
Kamugisha, mbona kama unani surprise hivi? Tulia, kuna kitu nakiandika cha Watanzania, Afrika, East Africa, Central, dunia. Bonge ya hit song lazima na mimi nika trend safari hii.
Ndugu yangu, kwanza achana na masuala ya muziki. Hivi una taarifa yoyote kuhusu jambo ambalo limetokea hapa mtaani?
Taarifa gani wewe? Mimi nina habari ya muziki sasa hivi nafikiria taarifa nini? Nafikiria mameneja wangu wananisupport vipi? Nifikirie tena habari ya mambo ya mitano wakati mimi nafikiria muziki na natokaje? Kamugisha, tusameane kidogo. Kaa hapo nikupe ladha.
Ndugu yangu Hanifa kanywa sumu
Eh? Eh?
na kwa bahati mbaya amefariki dunia.
Samahani sana kaka, naomba unisamehe.
Ibraah, tuwahi msibani ndugu yangu.
Wewe samani yako inaweza kumrudisha Hanifa wangu kwenye hii dunia?
Ibraah, tuwahi msibani baba.
Kamugisha, Mmeniweka sana vikao. Sijui wewe, huyu mwanamke ndo adui alosababisha kila kitu, mpaka mke wangu siko naye. Nakuuliza swali, mimba yangu iko wapi?
Samahani sana.
Mimba yangu iko wapi?
Naomba unisamehe.
Hiyo thamani yako inaweza kumrudisha Hanifa wangu huko alipo mbinguni. Kashakufa, kashakunywa sumu. Mrudishe mke wangu, anizalia Hanifa wangu basi. Hiyo mimba ulosema unayo, nirudishie Hanifa wangu hiyo mimba ulosema unayo. Nakuuliza mimba yangu iko wapi? Unakuuliza mimba yangu iko wapi?
Ibra, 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 mwache bana.
Niache! Niache! Niache!
Ibra, tulia basi.
Niache!
Tulia basi Ibra, tulia mwanangu. Tulia bwana, tulia, tulia.
Kamugisha, niache!
Tulia basi Ibra.
Niache mwanangu.
Mkojani, ili si ndio ulikuwa unalitafuta? Ili si ndio ulikuwa unalitaka? Nakwambia wewe umetoka kwa mkuja kujificha kulijua mimi nitakuwa sikupati. Hebu niambie, angalia tamaa zako zote hizi ni tamaa za fisi. Umemsababisha mpaka mjukuu wangu anapoteza maisha kwa ajili yako wewe. Mtoto ulishamuozesha, hapo tena unaenda kumwachisha kwa ajili ya tamaa yako ya pesa ndogo ndogo. Hivyo kwa nini uko hivyo Mkojani? Lakini
Mama, msamehe tu mamangu, vitu vingine vya kusameheana tayari mtoto kashakufa. Sasa hata ukisema unifukie, unichukie, utakosa mwana na maji ya moto, utatukosa wote wawili. Nami nikitoka hapa nikiingia sehemu nikajiua, utakosa mjukuu na mzazi. Nikusamehe
kelele kwa nitakachokusamea mimi kitu gani? Nitakachokusamea mimi ni nini? Hebu niambie mimi sasa hivi mpendwa wangu nitampata wapi? Mjukuu wangu mimi nitampata wapi? Mpendwa wangu, tunda langu mimi nitalitoa wapi? Yote umesababisha wewe tamaa zako. Mimi ni mama yako, hata nikiweje. Mimi mama yako hata niweje. Nitakachokisema naomba unisikie, lakini hukutaka kunisikia. Ili ndio ulikuwa unalitaka, si ndio? Ili ndio ulikuwa unalitafuta.
mama, tayari mtu kashakufa. Sasa hata ukiwa unanililia unakuwa kama unanitia laana mwanao, utapata msiba na utapata mtu mwingine kichaa, utakuona matatizo duniani. Bora nibakie vizuri nikusaidie mama, usilie bana.
Unajua unachukulia jambo hili ni kirahisi rahisi, si ndio? Ili jambo unachukua kirahisi rahisi, si ndio? Nakuuliza. Sasa ninachotaka kukwambia kitu kimoja. Kama unataka tuelewane mimi na wewe, namtaka mjukuu wangu. Nirudishie mjukuu wangu.
Wagumu hapo. Samehe tu bwana mama, vitu vya kusameheana tu hivyo, mtu kafa kafa. Basi mamangu.
Usishike. Usishike nakwambia. Umeenda kunipotezea ambacho chombo ninachokipenda mimi. Kipenzi changu mimi. Leo mimi naenda kumpata wapi mjukuu wangu? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kama mama yako naongea, nimesimama kwenye ardhi hii. Wallahi nakwambia sio mtoto wangu kuanzia leo mpaka kesho ya kiyama. Na litakalo kukuta mimi usinifuate na wala usiniulizie, na sitaki kuitwa mama na mtoto kama wewe.
Mama kanikataa. Mama kashanikataa. Hapa mchongo uliobakia hapa ni kuongea na Ricardo Momo tu. Nikajiunge katika Nyange family. Kajiunge kwenye mkoa bure bure. Mimi nakurupuka nasema na mimi mtoto wa Nyange, mtoto wa Nyange. Nyange family. Mondi hapa, Zari hapa, mie katikati kama Tifa. Nakaa hivi picha zote.